Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari's Boss Lady wameweza bwana kuona Zari Boss Lady bwana ile posti ambayo kaweza kumposti Tanasha Donna Oketch na kuwa amemwalika kwenye tukio lake la Zari's All White Party ambalo litafanyika kesho kutwa tarehe 16 kule Uganda. So Zari Boss Lady bwana alikuwa ameposti hii taarifa kwenye akaunti yake ya Snapchat, lakini kwenye Instagram alikuwa bado. So siku ya leo ndo ameamua kuposti kwenye Instagram yake, na of course maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana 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 sana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa bado hawajapata hii taarifa. Kuna watu ambao wanatumia tu Instagram lakini mitandao mingine hawaitumii. Kwa hiyo wameweza kuona hilo kwamba bwana Zari kaweza kumsurprise Tanasha Donna Oketch kwa kumpatia mwaliko, unaona bwana, huko kwenye Zari's All White Party, na Tanasha akawa amekubali mwaliko, unaona bwana, na akasema pia atakuwepo hapo pamoja kwenye huo mwaliko wa Zari's All White Party kwenye hilo tukio lake. Sasa timu Zari wamefurahi kuona bwana Tanasha, Zuchu wote wanapatana na Zari Boss Lady, ambapo amekuja hapa na kumposti Tanasha Donna Oketch, alafu nakuja na kusema Zari's All White Party atakuwepo, ambayo itafanyika Uganda tarehe 16 Disemba. Shogangu in the house, kwamba bwana Tanasha Donna Oketch atakuwepo ndani ya nyumba. Wamefuta ule ugomvi wao pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu hawa watu walikuwa wana mchukia Tanasha kwa kuona kwamba Tanasha ameungana na Hamisa. Hamisa ni adui wa Zari, sasa itakuwaje na nini? So, lakini sasa hivi wanaona Zari the Boss Lady bwana yuko karibu na Tanasha, kwa hiyo mambo yote ni bulbul. Wamefuta kinyongo naye. Na watu wanasema kwamba Zari Boss Lady bwana ni anaunganisha hii familia, anawaunganisha, lakini pia anawatumia kama kutengeneza kipato. Yaani anatumia opportunity ya hawa watu wanawake wa Diamond Platnumz kutengeneza kipato. Unaona bwana. So kuna matukio mengine labda atamwalika Zuchu, kuna matukio mengine kama hivi anamwalika Tanasha na vitu kama hivyo. So huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba jinsi ambavyo anasema kwamba mimi siku zote nampendaga sana Tanasha Donna Oketch vile ambavyo ana associate na watu wengine. Anasema kwamba nampenda sana. Anasema kwamba ni mwanamke ambaye hana mambo ya kizamani, ni mwanamke wa kisasa. Penda mno. Naona bwana. So huyu hapa anampongeza Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye si wa kujisikia, wa kujitenga tenga, ni mwanamke ambaye anajumuika na wengine. Unaona bwana. Ya, anajumuika na wengine kwenye matukio mbalimbali na nini na vitu kama hivyo. Yeye akaja akasema something big finally come. Yeye akaja akasema kwamba finally. Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye leo ume comment ise, nilikuwa na kuchukulia kwamba nilikuwa na kuchungulia kila siku sikuoni. Okay. Yeye akaja akasema kwamba Pugi kapeleke mikalio yako ya plastiki Kenya huko. Jamani. Unaweza ukashangaa huyu ambaye unamtukana na yeye anakuwepo kwenye Zari's All White Party, sijui inakuwaje. Timu Zari wanamchukia kweli Hamisa. Sasa vipi kama akijitokeza pia kwenye Zari's All White Party? Yeye akaja akasema kwamba yuko anaizunza huko. Izunza sijui maana yake nini. Kwa sababu kwamba Zari ni kiboko yao aisee. Zari ni kiboko yao aisee. Kwa sababu kwamba sipati picha hiyo siku itakuwaje. By the way, Fantana ndani ya mjengo, Tanasha ndani ya mjengo, Zari ndani ya mjengo na mastaa wengine, of course itakuwa ni siku fulani hivi amazing sana. Kwa sababu kwamba kama nawaona timu Pugi wanavyo changanyikiwa. Unaona bwana, timu Hamisa Mobetto wao hapo wanahisi kwamba wanachanganyikiwa sana hupo waliko. Kuona hawa watu bwana wameungana, sasa tu itakuwaje? Kwa sababu kwamba bora akachangamke, maana amepoa sana ise. Jamani, wanamkaribisha na mabango pia juu. Kwamba bwana bora akachangamke kwa sababu amepoa sana. Kwamba bwana amepoa, amepoa sana. Tanasha Donna Oketch amepoa, amepoa mpaka amepoa tena. Mwingine pia akaja akasema,
Anasema kwamba the founder of White Party is Ginimbi.
Huyu akaja akasema kwamba so go and join him. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema people at the top be collaborating but not hating. Anasema kwamba love this. Yakaja akasema pia kwamba kuna wadau wana type na kufuta. Anasema kwamba haya, mkimaliza njooni tusome comment hapa. Yakaja akasema kama vile unanisema mimi yani. Yakaja akasema pole aisee, tuendelee tu kusoma comment. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba nimeshindwa hata kutype. Yakaja akasema kwamba anasemaje Zari huyu ni Swanky Jerry. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni fundisho kubwa sana kwa wanawake wote duniani. Sema kwamba wewe ni moja kati ya mamilioni ya wanawake, Mungu akubariki sana. Huyu akaja akasema na Tanasha pia yupo, anasema huna haya kwamba huna baya Mama T. By the way, kuna kijimvua mvua fulani hivi kinanyesha lakini si mbaya. Huyu akaja akasema kwamba why Tanasha Donna Oketch hajaposti hiki kwenye page yake nowadays, lakini ameshaposti kwenye Insta, kwenye Snapchat yake. Kwa sasa kwamba Zari is more than mature, sawa kwamba a good example to others. Yakaja akasema pia kwamba hii imeenda, anasema kwamba hapo tu ndipo nakupendeaga Zari, yaani wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa sasa kwamba wacha wambea wanyoshe. Yakaja akasema ila huyu mwanamke bwana ni mwanamke wa biashara. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema hivi nishaga kwambia kiasi gani na kuadmire Zari Boss Lady. Anasema kwamba wewe ni kati ya wanawake wachache duniani. Yakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch making noise without making noise. Okay. Yakaja akasema Zari Boss Lady Zarina please. Anasema kwamba announce it again and again na uongeze sauti. I love you, I respect you mom. Yakaja akasema unasema Zari ni kiboko, yani mpaka waseme. Yakaja akasema bado hamjasema mpaka mseme huyu ndio Zari bwana.